Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wassalatu wassalamu ala rasulil amin wa ala alihi wa ashabihi wattabi'ina lahum bi ihsani ila yawmiddin. Amma ba'du, fa ya akhi wa ukhti, salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu yangu mtazamaji, baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma na amani Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, leo biidhnillahi ta'ala tukiwa tunaendelea katika kipindi chetu ambacho kimebeba unwani Ulimwengu wa Ndoto, kipindi ambacho kinakupa mengi kabisa. Na leo biidhnillahi ta'ala tunazungumzia msingi ambao unasema ruya almu'min tasurruhu wala taghurruhu, yani ndoto ya mu'min humfurahisha lakini haimdanganyi. Tukiwa na maana kwamba kuna mtu anaweza akawa kajiota labda hisabu imepita, ameingia peponi, ajikuta katika majumba ya fahari. Kwa leo ndoto kama hii tasurru almu'min, inamfurahisha mu'min, wala taghurruhu, lakini haimdanganyi. Kuna baadhi ya watu wameotewa kwamba wameingia peponi. Ndoto kama hizi zatakiwa zisiwadanganye, labda ikiwa aliyekufasiria ndoto kama hizi ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kama ilivyokuja katika riwaya kwamba raaitu annani bijanibi naharin, hadith al-Bukhari, nimeota mimi ni afwa, raaitu imra'atan, nimemkuta mwanamke bijanibi nahari, akiwa kando kando ya mto, jaria. Wa raaitu qasran, na nikaona jumba kubwa sana, kama mwanamke huyu binti ametoka ndani ya jumba hilo la fahari. Fasaltu liman alqasr, nikauliza hili jumba la fahari la nani? Faqila li lifata min Quraish, ni la kijana katika Makuraish. Nani huyo? Umar bin Khattab radhiallahu ta'ala anhu. Asema Mtume wa Mwenyezi Mungu alayhi salatu wasallam, nikatamani niingie ndani ya hilo jumba, lakini fatadhakartu ghairataka fawallaitu mudbira, nikakumbuka wivu wako nikalipa mgongo nikaondoka. Kwa leo ruya almu'min tasurruhu wala taghurruhu, ndoto ya mu'min humpa bishara lakini haimdanganyi. Mfano mzuri ambao umeutaja mwandishi, qala Ibn Muflih fi adabi shar'iyya, kana Ibrahim al-Humaidi rajulan saliha, alikuwa Ibrahim ni mja mwema. Fadakhala alayhi Imamu Ahmad bin Hanbal radhiyallahu anhu, akaingia Imamu Ahmad bin Hanbal, faqala lahu inna ummi ra'ati lak kadha wa kadha, mamangu ameota kwako wewe kadha na kadha katika vitu vizuri. Wa dhakara aljanna, akataja na pepo pia, maanake pia amekuona upo ndani ya pepo. Faqala Imamu Ahmad rahimahullah, akasema Imamu Ahmad kuhusu msingi mzuri sana, ya akhi, ewe ndugu yangu, inna Sahla bin Salama kana nnasu yukhbirunahu bimithli hadha, ilikuwa huyu Sahal bin Salama akipewa habari kama hizi, kutajua kaonekana peponi, kaonekana kadha. Wa kharaja Sahal ila safiki dima, baada hapo akatoka akafanya machafu mengi. Thumma qala arruya almu'min tasurru almu'min wala taghurruhu, ndoto nzuri inamfurahisha mu'min lakini haimdanganyi. Kwa maana ndugu yangu Muislam, unapokuwa umeota ndoto ya kujiona kwamba una makazi mazuri, umekufa umetamka shahada, haya yote haya yasikupelekee kwamba wewe ni mwema na utakufa hivyo. Yatakiwa tuwe na bishara, lakini unatakiwa uendelee kujituma kama ilivyoonekana katika baadhi ya waliopita mbalimbali. Ila akiwa mfasiri ni Mtume sallallahu alaihi wasallam, au ndio kakuona Mtume wa Mwenyezi Mungu ndani ya janna, basi hiyo kwamba ni ndoto qat'an, kwa sababu ndoto za mitume ni kweli. Waqala Imamu Adh-Dhahabi rahimahullah fi ruya Abdurrahman ibn Auf, akasema Imamu Adh-Dhahabi kwenye ndoto ya Abdurrahman ibn Auf radhiallahu anhu, annahu yadkhulu aljannata habwa, kwamba Abdurrahman bin Auf Mtume wa Mwenyezi Mungu alayhi salatu wassalam asema nimemwona akiingia peponi huku anasota. Ma ahli aljanna wa ahad al-ashara al-mubashirin qal Isnadu hasan fahuwa wa ghairu manam wal manamu lahu ta'wil. Waqad intafa bi Abdurrahman radhiallahu anhu. Abdurrahman bin Auf alipoambiwa hivyo na Mtume wa Mwenyezi Mungu alayhi salatu wassalam, ndoto hii ilimnufaisha sana, kwa sababu alifanya mema mengi sana, bima raa wa mima balagha hatta tasaddaqa bi amwalin adhima, mpaka akatoa mali nyingi sana. Akasema anatoa mali nyingi kufungua miguu yangu ili niingie peponi nimesimama. Lillahi alhamd. Asema yote, asema nayafanya haya kama miguu yangu na nitaingia peponi na sota, basi nataka niifungue miguu yangu kwa mali, nitoe sadaka sana. Asema fa anfaqa tasaddaqa bi amwalin adhima atlaqat lillahi alhamdu qadamaihi, akaiachia huru miguu yake, wasara min wasati alfirdausi fala dhair, akawa ni katika wale ambao watakaopata pepo za juu na wala sio jambo la kushangaza. Kwa hiyo ndoto ikiwa imekubashiria mambo mazuri, basi watakiwa isikudanganye, watakiwa uchukue ni sehemu kubwa ya khairi ambayo inawezekana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameweza kukuletea. Lakini katika jambo ambalo tutakatulitaje vile vile katika kumalizia kipindi chetu, ndoto yoyote, kullu athari mu'lim fil yaqadha ba'da ru'ya, kila athari ambayo uliipata wakati umeamka, wakati uliota kama vile usingizini unapigwa au kuna kitu kuna unaminyana, alafu ulipoamka ukapata athari ya maumivu au athari ya jeraha, wanasema fahuwa dilalatu bidayatu mas, ni ishara ya kuanza kupata viashiria vya kupatwa na masi. Masi an tariqi alaini, ya kijicho, hasadi au masi ya shetani. Na hii takriban ni msingi mzuri sana. Umelala wakumbuka umeota labda wapigana au vipi, alafu umeamka kuta kuna athari, ima mguu wa kuuma au mkono, au kuna athari kama vile ya kwamba sehemu ambayo umeumia, waseme ni athari ya kwamba tayari umeshaanza kupatwa na hasadi baada ya ndoto. Wanasema hii ni dilala bidayatu mas an tariqi al-ain, kupatwa na hasadi au masi ya shetani. Asema fala budda min mubadara, hakuna budi ya kufanya haraka kuweza kuliondosha hilo. Imetajwa hapa rajul raa kaanna ahada yadhribuhu bisikin, mtu ambaye kama vile ameota anapigwa kisu fi khasiratihi, kwenye kitovu chake. Faqama min naumi mutaallima, anaamka usingizini anasikia maumivu min makani dharba, ile sehemu aliyopigwa. Fala shakka anna hadhi alama min alamati isaba bil ain, wasema hii ni ishara ya kupatwa na jicho hasad. Fala budda min akhidhi al-athari mimman raahu fil manam, yule ambaye umemuona usingizini, hata tadhhaba tilka al-ain. Kwa hiyo hii imekuja kama ni ndoto ya maonyo ya kuweza kuona. Wakati mwingine mtu anaweza kaona kuona kuna baadhi ya wanachuoni wa ndoto sema ukiona nyoka ni ishara ya kwamba Mwenyezi Mungu atakuvisha haiba, kwa sababu nyoka ni mnyama au ambaye anaogopewa sana. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu atakupa haiba ya watu kukuogopa. Lakini katika tafsiri ambayo ni nyingine ambayo inaonekana ina maana kubwa, kumuona yeye huyu ni ishara kubwa ya wewe kwamba unapatwa katika jambo ambalo sio zuri, kwa sababu nyoka ni adui wa mwanadamu. Kumuona huyu ni ishara ambayo sio ishara nzuri. Inawezekana ikawa ni ishara ya hasad au ikawa ni ishara ya kupatwa na masi ya jini. Ndugu yangu mtazamaji, kwa hiyo hii mara nyingi sana wakati mwingine kuna baadhi ya ndoto za hasadi zinajitokeza, mtu mwingine hazijui. Hata useme ukimuona wakati mwingine hata mnyama ambaye asili yake sio wa uadui, lakini ukiona anakuvamia na anakujeruhi, basi pia ndoto hii ni ishara ya bidaya ya masi au ni ndoto ya ishara ya mtu kupatwa na hasadi. Na takriban haya yote ukiweza kuyaangalia unaweza ukayaletea katika picha Ya kipekee. Mimi nimalizie, kuna mtu ambaye aliota kwamba ameshikwa na paka alafu anamng'ata katika mkono wake, akachukua hadithi ya Mtume wa Mwenyezi Mungu kwamba paka sio katika wale ambao ni wanyama wa uadui, inna minatawafina, ni katika wale ambao wanakuzunguka katika ndani ya majumba. Lakini mwisho kile kitendo cha kuweza kuchukua nyama mpaka wanaitafuna katika mkono wake ni kuonyesha ni uadui, na uadui mara nyingi sana yule utakayemuona ambaye wakati huo anakung'ata pale na yeye yupo, nasemekana inawezekana yeye ikawa ni sababu kubwa sana ya kwamba ya jicho au ya hiyo masi shetani. Ndugu yangu mtazamaji, biidhnillahi taala tuishie katika msingi wetu huu. Kusimama hapa ndio sababu ya kuandaa msingi mwingine mkubwa. Tuwagane wa ila liqa, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.